Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba waliweza kuchukua kombe hilo wakawa wamebakiza kuweza kucheza fainali mbili ambazo ziko mikononi mwao. Hapa nazungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo huku yupo na Azam FC, huku yuko na USM Alger kutoka kule Algeria, ambapo uliweza kushuhudia kwa siku ya jana mtanange ambao uliweza kupigwa ni mtanange wa kwanza kabisa, huku ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kuondoka kwa kichapo cha mabao 2-1, ambapo bao la Yanga liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele, na Yanga sasa wanaelekea kule Algeria ambako ndio maskani ya USM Alger ambayo imeweza kualika klabu ya Young African. Hii fainali inapigwa michezo miwili na pia magoli ya ugenini yanahusika. Hivyo basi klabu ya Young African baada ya kuweza kufunga magoli 2-1 inampasa kuweza kwenda kushinda magoli zaidi ya 2-0 ili aweze kufanikiwa kuweza kufuzu, aweze kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa kumrazi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuna mambo ambayo yameweza kujiri katika ngoma hiyo ambayo iliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Unafahamu kwamba kuna matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika mtanange huo, ambapo miongoni mwa matukio ambayo wengi waliweza kuyashangaa na wakaweza kujiuliza kwa nini na inasababishwa na nini ambacho kinapelekea kuwa hivyo. Ni baada ya mashabiki wa klabu ya USM hapa wapinzani wa klabu ya Young African kuonekana wakiwa wanawasha zile fataki ambazo kimsingi klabu ya Young African wao waliweza kupigwa faini katika mchezo wao dhidi ya hapo nazungumzia Rivers United. Mchezo huo waliweza kupigwa faini kutokana na kuweza kuwasha hivyo viwashio vipulizio, yani hizo fataki. Lakini kwa upande wa USM Alger walionekana wakiweza kufanya hivyo, kuviwasha ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, kitendo ambacho wengi wana imani ya kwamba shirikisho la soka litaweza kuona. Jingine ni kuhusiana na mwamuzi ambaye aliweza kuchezesha mtanange huo, huku wengi wakijiuliza kuna maamuzi ambayo yalipaswa kwenda kutizama kwenye VAR. Ilikuwaje VAR kama haikuwepo na wakati ilikuwa imeweza kufungwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium? Hivyo basi kuna maamuzi ambayo mengine wanadai kwamba ilipaswa kwenda kutizamwa kwenye VAR, hususan ni bao la pili ambalo klabu ya Young African ambao waliweza kufungwa. Wengi wanadai kwamba bao hilo lilikuwa bao la offside, hivyo kwamba mwamuzi hakuweza kuwatendea haki klabu ya Young African kwa mujibu wa watu mitaani wakiweza kuzungumza, na imani hata wewe umeweza kuwasikia kuhusiana na hilo. Sasa mechi ya marudiano inakwenda kupigwa kule hapa nazungumzia Algeria, ambapo nafahamu kwamba wale jamaa wana mashabiki kibao kweli kweli, lakini hiyo sio sababu kwa upande wa klabu ya Young African kupata matokeo, kwa sababu unafahamu kabisa, ama nikukumbushe, awali kabisa klabu ya Young African walipoweza kufuzu tu kwenye walipoweza kufuzu klabu bingwa na wakacheza Mchezo wao miwili, lakini walipoweza kutolewa walienda kucheza playoff ambapo waliweza kutolewa, ambapo waliweza kupangiwa, kumrazi, kupangiwa na Club Africain kutoka Tunisia, na wengi waliona matokeo ya hapa nyumbani Tanzania yalikuwa ni bila bila, lakini walipoelekea kule Tunisia, Club Africain waliweza kufa kwa bao 1-0. Kama unakumbuka vizuri kabisa, bao pekee la Stephane Aziz Ki likaweza kuwafanya Yanga kutinga katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Hivyo matumaini ya Yanga kushinda ugenini yapo, kama ambavyo watu wengi wanafahamu ubora wa kikosi cha klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho.